Naam, kama kawaida steering wako wa Jimbo Stories nipo Ramzi 254, na kwenye stori zetu za leo tunaanza na Fursa ambayo yenyewe ni website ya Hushush inayojishughulisha na kuuza vitu vya kifahari. Imemtaka mtu ambaye atalipwa zaidi ya dola 114,000 kwa ajili ya kuvijaribu vitu vya kifahari pale vinavyotengenezwa kabla ya kuuzwa. Inaelezwa kwamba mtu huyo ataweza kuishi maisha ya kimilionea. Baada ya Wizkid kufanya maajabu ya kujaza uwanja wa 02 mjini London, Uingereza mwezi Juni 2018, sasa ni Davido kwenye rekodi hiyo nyingine baada ya kujaza watu 20,000 na kuuza tiketi zote. Davido anashika nafasi ya pili kwa jumla kujaza uwanja huo wa 02 baada ya Wizkid na anavunja rekodi ya kuwa msanii wa kwanza mwenye umri mdogo kutoka katika bara la Afrika kujaza uwanja huo. Davido anaungana na wakali wengine kama Rihanna, Kanye West, Adele, Drake, Elton John na Celine Dion ambao waliwahi kujaza uwanja huo. Zhang Xiaoyu wa China ambaye alikuwa amezirai kwa muda wa miaka 2 amezinduka na kupata fahamu. Boyfriend wake Bwana Zhang aliacha kazi na kumhudumia kwa kipindi chote hicho, licha ya kwamba aliambiwa na madaktari kwamba Xiaoyu alikuwa ana nafasi ndogo sana ya kupona. Baada ya stori ya Zhang na kuletea mataifa yanayotajwa kuongoza duniani kuwa na hifadhi kubwa ya dhahabu, na hii ndio listi ambayo nambari ya kwanza kabisa inaongozwa na Marekani, kisha Ujerumani, Italy, France, Urusi, China, Switzerland, Japan, Uholanzi na India. Ilikuwa Jimbo Stories, jina langu ni Ramadhan Juma, tukutane juma lijalo.